Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina habibina Muhammad ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, karibuni tena leo katika kipindi chetu cha Sagai Online TV. Hii chaneli hii kazi yake kubwa ni kukuletea mashehe, mwalimu, maustadhi, mawaidha mbalimbali ambayo yatakufanya wewe uinoe nafsi yako, uweze kunoa imani yako ikae katika murwa. Ndugu zangu, leo nimekuja na kijipande tu kwa sababu kumekuwa na watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, wengine wakinipa kazi wakiwa wako mbali. Shekhe, duniani kina kanuni, hakuna kitu kisichokuwa na kanuni, na kila kitu duniani kina utaratibu. Hakuna kitu kisichokuwa na utaratibu. Hata wewe binadamu unaishi kwa utaratibu. Kama unasoma shule unawajibika kufuata utaratibu wa kuondoka asubuhi saa 1 unakwenda shuleni. Kama unafanya kazi una wajibu wako kwamba unaondoka asubuhi unakwenda kazini na mchana unarudi. Sasa leo ndugu zangu, nitakueleza utaratibu na kanuni ya dua, na nitakueleza siri kubwa sana ambayo watu ukifanya siri hii ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha katika Qur'ani unapata majibu mazuri. Wako mitume, mitume hakuna kitu kibaya kama kiongozi kuweza kukuudhi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuomba kwa dua hizo basi amemruzuku na kumpa neema, neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo kama alivyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu, nitakupa utaratibu au mipangilio wa njia nne za kuweza kuiomba dua yako na hiyo dua ikawa ni makubura. Wako watu anafunga siku 3, siku 5, anasema ndo anaomba dua, anaswali, anafanya istighara, anakwenda anafanya istighara, majibu haoni, matokeo yake anapata majibu ya kiibilisi. Ibilisi anapokuwa anamjibu basi yeye anaona ndio kajibiwa. Mwenyezi Mungu jambo lolote unalomuomba mambo mawili, hawezi kukujibu kwa sauti au kukujibu kwa nini. We kiumbe una fadhila gani mpaka Mwenyezi Mungu useme anakujibu? Ye jambo lilomuomba ima utalifanya au usilifanye, basi Mwenyezi Mungu kama halikubali anakuepusha. Hiyo ndio istighara ya kweli, unaijua kabisa kwamba hii ina mashiko. Lakini leo mtu anakuotesha kwamba mimi nataka kumuoa mchumba fulani, ya Rabbi, hebu nijalie nimwangalie katika njozi zangu, nafanya istighara hii kwa ajili unionyeshe ananifaa au hanifai. Basi itakuja picha ambayo wewe mwenyewe kwa sababu umejaa madhambi chungu mbovu, unamwasi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, inakuja picha unamuona huyo mchumba, mara anakuja, mara anakushika hivi, mara unajiona una mali, unafanya hivi, unaona umefanikiwa, kwamba ndio majibu yako, istighara imekujibu. Huyo ni Ibilisi laanatullah. Ndio sababu nataka kukupeni leo siri ni kwa nini unaweza ukafuata utaratibu mzuri ukaweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Kuna mwingine anakwenda yeye kazi yake, anafika tu msikitini kabla ya swala, yeye anafika usalli sunnati suna gani? Sunnatil haja. Anakwenda anamuomba Rabbi, mimi na haja 1 2 3, hajui ni wakati gani, lakini kuna utaratibu wake ndani ya hizo, kuna sura zake za kusoma. Huo ndio utaratibu na ndio kanuni. Kuna mtu mwingine anakithiri, anafunga tu swaumu, unapata thawabu naam, lakini majibu unashangaa kwamba umefunga siku 40 lakini hakuna majibu yoyote. Ndio siku 2 3 unakuja kumuoa pengine huyo mchumba, unakuja kusema unafunga naye ndoa, ndoa haimalizi miezi miwili. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hivi muda uliopita, muda mchache, nimepokea kesi kama hiyo. Mtu kafunga ndoa mwezi wa 10, mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza ambayo ni miezi mitatu, ishakuwa tabu, ishakuwa bugudha, ishakuwa yani kitu kibaya sana. Hali ya kuwa harusi ilikuwa ni kubwa sana. Sasa hivi ndio nimemaliza nikiwa katika darasa hii, nikawa nimepata kesi hiyo. Nikaona ni lazima tuelekezane njia nzuri, njia bora ambayo wewe utaweza kufanya ukiwa nyumbani kwako, na kama utashindwa unaniuliza nifanye nini, basi mimi nitakuelekeza zaidi. Kwanza, njia ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa wewe uwe nayo kwanza ni kutia nia, kwamba naweka nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu, na unatakiwa umpwekeshe Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza kabisa umpwekeshe, na uwe na yakini kwamba ili dua itawakali na Mwenyezi Mungu, kuna muombezi ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii huyu ndiyo muombezi. Kwa hiyo katika dua yako utaanza kumswalia mtume.
Utamswalia Mtume mara 100. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kwa ufupi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, mpaka mwisho mara 100 ukiwa umetulia. Baada ya kusha kutawakali na hiyo salatu nabii, wewe moja kwa moja unatia nia yako tena kwa mara nyingine, unamuomba Mwenyezi Mungu, na kuomba ya Rabbi unijalie shida yangu kadha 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 mpaka mwisho. Mara tatu unarudia. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia. Hii mara tatu ni kwamba unasisitiza ili uweze na wewe nafsi yako, manake uko ndani ya ibada, maana dua ni ibada. Uwe ndani humo humo, usitoe mawazo yako nje kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo ujitambue kwamba wewe ni mdhambi. Wewe ni mdhambi. Ili upokelee dua yako unaleta istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 1000 ukiwa umekaa kitako, mara 1000. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabii wetu alikuwa anafanya istighfari mara 100 kwa siku. Na aliyakuwa yeye hana madhambi, amekwisha ahidiwa pepo. Sasa sisi tuna madhambi, macho yanatenda madhambi, pua inatenda madhambi, masikio yanatenda madhambi. Mikono yetu, miguu yetu yote, mwili mzima ni madhambi. Sasa unaleta istighfari, unambembeleza huyo unayemuomba, astaghfirullah, astaghfirullah mara 1000. Ukimaliza mara 1000 unatia nia, unamwomba Mwenyezi Mungu, unambembeleza, unambembeleza, unambembeleza. Ukimaliza hiyo, baada ya kusha kumbembeleza kama mara tatu, unachagua dua iliyokuwa bora. Dua bora ni ile iliyokuwa dua ya majuto. Dua ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alikubali kwa amani na salama ni dua ya Nabii Yunusi. Ile alimezwa ndani ya tumbo, akakaa kwenye kiza mbili. Sasa hiyo dua unaileta mara 111. Dua ya Nabii Yunusi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hiyo dua unaisoma mara 111. Ina siri kubwa sana. Kwa nini uisome mara 111? Sasa hiyo siri nitakuja kukwambia endapo utakapokuwa umefanya hivyo halafu umekuwa umekwama, ndio nitakwambia kwa nini idadi isiwe moja au mbili au tatu. Inakuwa 111 ambayo ni 0 1 0 1 1 1. Nitakupa siri yake kubwa sana katika wakati mwingine unaofuata. Baada ya hapo ukishamaliza kuleta hiyo istighfar, hiyo nani dua ya Nabii Yunus, unarudi kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza kumswalia Bwana Mtume hapo kwa idadi utakayoitaka wewe, lakini kiwango cha chini iwe mara 600 au 500 au 100, kwa chini sana mara 10. Baada ya hapo unatawaka, unaomba dua yako ya mwisho. Tena ikipendeza zaidi dua hii huo unaifanya hali ya kuwa umeelekea kibla. Baada wakati unaifanya dua ya mwisho ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaleta sijida, unamsalia Mtume aliyakuwa umesujudu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kama dua yako ni ya kheri, unaomba kheri, Mwenyezi Mungu atakupa kheri, na kama unaomba shari, ndio njia pekee ya kuweza kukufanya wewe uweze kukuepuka shari. Kwa hiyo ndugu yangu, usikose kusubscribe katika chaneli hii ili tuendeleze katika masomo yetu haya yanayofuata na kuweza kukupa mbinu na namna gani ya kuweza kutawakali uweze kushinda katika dunia hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.